أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طيب، الحمد لله، الحمد لله يا إله المخلوق، ألا ألا لديك شكرا مشقوق. أماوية خلقتنا من ماء دافق، يا من ربيتنا برحمتك اللصيق. نشهد أنك رب السماء طبق، ومحمد نبيك مصدوق. محمد نجينا يوم الصعيق، نتوسل يا الله بحبيبك الرفيق. اللهم صل صلاة مشقوق ورافع درجة على سيد المخلوق وعلى آله الأصداق وصحابته منهم أبي بكر الصديق. أما بعد، إما baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ndugu zangu, bila shaka leo ni siku ya mwisho kabisa ya Zaitul Makrilla, mafuta ambayo yaliyotokana na samaki, kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi ambaye ni raisu Jumuiyati Ijazi Al-Alami Lilqurani wa Sunna. Yeye amenukuu maneno ya wataalamu 13 ambao waliotoka katika ardhi ya Ujerumani kwenda kufanya tafiti za samaki huyu anayeitwa makrilla. Na samaki huyu kimaumbile au kimaumbo ni mdogo, lakini tafiti zinasema anaishi takriban miaka 45 mpaka miaka 70 biidhnillah. Sasa kupitia katika samaki huyu ndipo yanaweza yakavunwa mafuta yake, na mafuta hayo ni rafiki kwa mwanadamu kwa sababu yana utendaji wa hali ya juu katika kuondosha athari na mashaka ya aina mbalimbali. Sasa leo ndo tunafunga rasmi zoezi la Zaitul Makrilla. Tusemeni insha Allah, semeni tena insha Allah. Wapo watu wataimisi sana makrilla, lakini itabaki dhikrayat, zitabaki kumbukumbu tu ya kwamba alhamdulillah, nimetumia makrilla kwa uwezo wake Allah, nimepiga hatua kutoka mahala, sasa nipo mahala pengine. Na ndio maana tukawa tunahamasisha sana sana kwa wewe, kama Allah amekukadiria, ni vizuri kuweka akiba, kwa sababu akiba yako itakufaa na wala hautajutia kwa kuwa na akiba ya makrila zako ulizozihifadhi ndani ya nyumba yako kwa ajili ya shida na mitihani na matatizo ambayo Yanaweza kujitokeza wakati wowote. Ukiwa na makrila ni sawa na upo na daktari nyumbani kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo leo tunakwenda kuifunga makrila katika hali hiyo. Tanuia radhi, leo sauti yangu sio nzuri sana, ni kwa sababu tu mambo bado si mazuri sana. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote yule ambaye maneno yake ya mwisho kuyatamka na kuyasema ni maneno yanayotamkwa la ilaha illa Allah, huyo ataingia katika pepo yake Allah. Nani na nani anasimamia niko tayari kwenda katika pepo ya Allah? Mkono juu. Sote tusemeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Allah tujalie hii ndio iwe kauli yetu ya mwisho pale tunapotaka kuondoka. Semeni tena amin. Kisha twende tukale bata na Mtume Muhammad katika janna ya Firdaus. Nani anataka kwenda kula bata na Bwana Mtume? Basi tukisirishe sana kuomba dua na kusema la ilaha Muhammadu Rasulullah. Allah atajalia kila la kheri na mambo yataenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, leo mimi nina mambo mawili muhimu, na yote haya mawili nitayasimamia mimi mwenyewe, na hata kama leo tutachelewa kidogo inshallah, lakini niwe nimeyasimamia kwa ufasaha. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Tena insha Allah. Allah atajalia kila la kheri na mambo yataenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, kuna msemo mmoja unasema ghaliban idha dhahaba aljamilu yati alajmal. Anasema ni kawaida kinapoondoka kizuri mara kadhaa huwa kinakuja kizuri zaidi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Anasema, na mmoja akasema katika maneno ya hikma na busara, akasema katika hali ifuatayo, anasema ghaliban, ni kawaida kabisa, liyadhhabil jamil, kiondoke kwanza kizuri, liyati al-ajmala, ili kije kilicho kizuri zaidi. Kwa hiyo kizuri kwanza kinaondoka zake na kinachokuja kitakuwa kizuri zaidi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Leo tunaifunga makrila, lakini leo tunaanza wiki ya kitu kinachoitwa murjiat, asabiul murjiat. Maana yake mawiki ya kitu kinachoitwa murjiat. Nini maana ya murjiat? Maana yake ni kwamba wewe ambaye unadai madeni lakini mdai hataki kukulipa, wewe unasemaje? Unataka akulipe asikulipe? Sasa hii wiki ndio mpango mzima. Tusemeni insha Allah, tuseme tena insha Allah. Yani murjiat maana yake ni kurejesha kilicho haki yako, lakini kilichochukuliwa na watu au kilichohodhiwa na watu fulani, ndio tunafanya biidhnillah kiweze kurejea kwako kwa hurma na utukufu wake Allah. Kuna mtu alikuwa na bahati, bahati ikaondoka. Sasa tunafanya murjiat ili kuirejesha bahati yake biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Kuna mtu alikuwa katika biashara, yeye ni nyota, yani kila anachofanya biashara zake zinanyooka, lakini tayari akaja kuvurugika, ikawa tena nyota ile hana tena. Tunachofanya katika murjiat ni kuirejesha ile nyota yake, aendelee kuwa nyota katika biashara zake. Tusemeni insha Allah. Ndio maana tunasema ni al-asabi', yani ni katika asabi'il murjiat, kwa maana katika wiki ambazo zitakazorejesha vilivyotutoka katika mikono yetu. Semeni insha Allah.
Kuna watu wamekimbiwa na waume zao na kuna waume ambao wamekimbiwa na wake zao. Pia tunakwenda kufanya jambo adhim litakalopelekea wake warudi kwa waume zao na waume pia warudi kwa wake zao. Semeni inshallah. Hata kama alokukimbia kakimbia miaka 300 iliyopita atarudi, maadamu awe hai tu. Akiwa hai, awe Ulaya atarudi Zanzibar, awe Marekani atarudi Zanzibar, awe Arabuni atarudi Zanzibar, awe bara atarudi Zanzibar, awe Pemba, popote atapokuwa, maadamu yamshi ala al-ard, anatembea juu ya ardhi ya Allah, huyo kurudi kwake ni lazima, wala sio khiari. Nyie mnasemaje hapo? Au tuache huko huko walipo eh? Wanasema tuache walipo, mkono juu. Wanasema hapana, waje haraka sana hawa hawana adabu, mkono juu. Semeni la ilaha illa Allah. Anayesema madeni yetu yalipwe, mkono juu. Na anayesema madeni yaachwe tu yasilipwe, semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Anayesema bahati yangu naomba irejee, mkono juu.
Mashallah.
Semeni la ilaha illa Allah. Anayesema nyota yangu na mahusiano bora yangu na watu yarejee, mkono juu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii ni wiki ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hata mwanao kama alikuwa na akili darasani, halafu sasa hivi unamuona haeleweki, akili za darasani zimepotea, insha Allah biidhnillah, hii ni wiki ya murjiat, kuhakikisha kila kitu kinarejea mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Lakini sasa jamani, siku zote wanasema wataalamu, ukitaka kizuri lazima ufanyeje? Ukitaka kizuri lazima ufanyeje? Ndo maana yake. Sasa nani yuko tayari kudhurika ili apate kizuri? Tusemeni la ilaha illa Allah. Hawa watu wanajua thamani ya wanachokifanya. Mmoja anasema man arafa almatluba yahqir ma yabdhil au ma yabdhul, anasema yoyote yule ambaye anayejua thamani ya kile anachokitafuta atadharau anachokitoa, kwa sababu anajua thamani anacho. Ukiwa unatafuta afya ukaambiwa hii dawa inaweza kurejeshea afya yako, basi wewe kama unajua thamani ya afya hautatazama thamani ya unayotoa ili kupata ile dawa, bali utatazama thamani ya ile afya. Basi wewe unajua thamani. Man arafa almatluba yahqiru ma badhal au yahqiru ma yabdhul, yoyote yule ambaye atakayejua thamani ya kile anachokitafuta, basi thamani anachokitoa hatoiona kama ni kitu, kwa sababu anajua ninachokitafuta kina thamani zaidi. Allah ajalie kila la kheri, na kila mmoja anamuomba Allah amfanyie wepesi na majambo yake yaende vizuri. Ndugu zangu, wiki hizo za murjiat ni wiki nne zinazofuatana, na ndani ya wiki hizo nne kuna majambo tunatakiwa tufanyiane, na naamini baada ya hapo kila mmoja atasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Atasema ya Rab, haujaumba haya tuliyoyaona hapa hivi hivi, ya Rabbi, ni kwa ajili tufanikiwe, na baada ya mafanikio yetu tukujue wewe Allah upo, na wewe Allah umetuwekea asbab, na hizo asbabi sasa zinatufaa nasi tunazitumia kwa sababu Allah umetuahidi katika hilo kwa hurma na utukufu wako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Akhi Sheikh Sabasi Bil Kubra amegusia kwa uchache, na mimi nagusia kwa uchache ili tuingie katika dua, alafu nikwambieni kitu kimoja muhimu sana, naamini kila mmoja atakipupia kwa umuhimu wake. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Tumesema katika wiki hizo nne ambazo tunaanza safari ya wiki hizo leo hii hapa katika ukumbi wa Judo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba Tutahitaji kwa kila ambaye atakayetaka kuingia katika orodha ya watu hao atuandikie majina yake matatu, kwa maana jina lako, jina la baba na jina la mama. Tunataka pia utuandikie umri wako, sawa? Yaani umri wako, mfano una miaka 50 unaandika 50, maana yake unaandika labda Mwajuma Hamisi Fatuma, alafu unaandika 50 miaka yako. Lengo la msingi ni kwa ajili ya kuiandaa ile password maalum ili iende sambamba na jina lako, ili ukaone muujiza wa utendaji wa hili ambalo tunakwenda kulifanya. Hata kama unayemdai yupo China na anakuambia mimi sikulipi, wallahi biidhnillah atakulipa akiwa China au akiwa hapa, tawan wa karha, akitaka atalipa, hakutaka atalipa, maadamu ni haki yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Tena insha Allah. Wale waliodhulumiwa viwanja vitarudi mikononi mwenu, wale waliodhulumiwa majumba yatarudi mikononi mwenu, wale waliodhulumiwa usafiri, magari, Vespa na mfano hayo zitarudi mikononi mwenu. Na kuna watu wengine wamedhulumiwa hata wake, yaani mke wake yeye kaenda kuolewa na mtu mwingine kabla yeye hajatoa talaka, si dhulma hiyo? Sasa arudi asirudi? Mashekhe mnaniambiaje hapo? Mnanidondosha mashekhe, mnasemaje hapo? Au hakuna watu wa namna hiyo? Yaani mkeo wewe haujampa talaka, unasikia kaishaolewa na mtu mwingine. Wapo hakuna? Ndio mnaenda kurudi kwa ume zenu hivyo. Semeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini baada ya kuyapata hayo majina mangapi? Tumesema jina gani na jina gani? Nataka nione kama mnakumbuka vizuri. Jina la nani? Alafu nini? Sahihi. Hapo tunaenda sawa. Umri wako kama una miaka 20 unaandika pale miaka 20. Kama una miaka 40 unaandika pale 40. Kama una miaka 150 unaandika 150. Wahalumma jarra, na kuendelea katika hali za aina kadha. Kisha baada ya hapo sisi tunaandaa zile password. Password zinakwenda vizuri, alafu zinatengenezwa katika muthallath au murabba au mukhammas au musaddas au musabba, inategemea na mtu namna password yake inavyotaka.
Naam.
Ikishaandaliwa ile muthallath au murabba au mukhammas au musaddas au musabba, ukawa umeandaliwa, maana kuna muthamman mpaka muashar. Zikishaandaliwa zile sasa inakuwa ile karatasi ina jina lako, kwa maana huyu ni Mwajuma Hamisi Fatuma, imeandaliwa pale. Labda yeye password yake imeonyesha kutokana na mwaka wake wa kuzaliwa na namba yake ya mafanikio inakuja kuonyesha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa namba yake ikae katika muthamman. Mathalan, unaandaliwa kabisa muthammani wako. Baada ya kuandaliwa muthammani wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa umeandaliwa ule muthammani wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ule muthamman sasa unakuja hapa judo katika siku maalum. Baada ya kufika hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sasa wewe unapewa maelekezo ya namna ya kufanya. Inakuwaje? Twende hapa. Ndugu yangu amesema al-akh Sheikh Sabasi bil Kubra, kuna aina ya mti ambao unaitwa bilsam. Bilsam ni aina ya mti mujarrab ambao wataalamu wameitwa shajaratu sihriya, wameita ni mti ambao yani wanaita ni mti wenye miujiza kama unavyoona miujiza ya uchawi, wameita hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni mti mmoja lakini una rangi tofauti tofauti. Na wewe pia kutokana na zile password zako zitasema rangi yako ni rangi gani.
Katika mti huo. Na ndio maana utaona siku hiyo watu ambao watakaofanikiwa pia kupata dawa zitokanazo na mti huo, mtapata zilizokuwa na rangi tofauti. Wewe unaweza kupata rangi nyingine, yule akapata rangi nyingine, lakini mti ndio huo huo na utendaji wake unatofautiana kutokana na alwan, zile rangi, namna ambavyo zilivyokaa katika hali ya aina moja au nyingine. Ndugu zangu, katika hali hiyo sasa, bilsamu hii pia Allah amejalia tahmilu 40 nau'an mukhtalifa min alfakiha, mti mmoja lakini unatoa aina 40 tofauti tofauti za matunda. Yani mwaka huu inatoa matunda yenye umbo jingine na mtazamo mwingine na rangi nyingine. Mwaka unaofuata unatoa matunda yenye umbo jingine na rangi nyingine na hata mandhari yake yanakuwa mengine. Mwaka unaofuatia, yani ni mti ambao Mwenyezi Mungu kaumba katika hali za namna hiyo, unaitwa ni mti unaoshangaza. Mti huu kwa kurejesha bahati, kumrejesha alokimbia, kurejesha kheri na kurejesha nyota. Subhanallah, sote tuseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, sote kwa pamoja tena.
Haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Angalia katika muujiza na maajabu, nitakueleza kwa uchache kabisa. Tunasema mti huu biidhnillah fi nisfi thani min alqarni thani ashara, katika nusu ya pili ya karne ya 12. Twende vizuri, nusu ya pili ya karne ya 12, qama malakun ad-Denmark Frederick al-Khamis, alisimama mfalme mmoja anaitwa Frederick ambaye ni mfalme wa tano wa Denmark. Taalamu kutoka katika ardhi ya Ulaya wanatoka hapo wanakwenda katika ardhi ya Yaman, wallati kanat tusamma ana dhaka bilad al-arabiyati saida. Wakati huo Yemen ilikuwa inaitwa biladul arabiyatu saida, yani inaitwa ni mji mzuri, mji mtukufu, mji safi, mji bora katika miji ya Kiarabu. Wakati huo Yaman inaitwa hivyo. Mfalme wa tano wa Denmark anaagiza wataalamu waondoke katika ardhi ya Denmark waelekee katika ardhi ya Yaman. Kufanya nini? Sikiliza haya maneno ili twende sambamba biidhnillah, uweze kufahamu mambo makubwa kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Watakawanat albithatu min khamsi min ahammi ulamai al-awrubal, na alipeleka watu watano miongoni mwa watu muhimu wenye ilmu kubwa ya utafiti katika mimea na miti mbalimbali, aliwapeleka kuwatoa katika ardhi ya Denmark, anawapeleka katika ardhi ya Ufaransa ya Yaman, wakienda pale kwa ajili ya utafiti kwa ajili ya mimea aina mbalimbali. Mmoja katika mmea ambao waliokwenda kuutafiti na yaliyotokea ndani ya mmea huo ni mmea unaitwa shajaratul balsami. Ni mti ambao wewe sasa biidhnillah utakwenda kuona muujiza na maajabu yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah.
tusemeni tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mmoja katika waliokwenda ni mtaalamu mwenye ilmu ya maarifa ya mimea anaitwa Baitro Forskal. Huyu bwana ni alimu Suwaidi fi nabati wal ahya, anasema ni mmoja katika wataalamu wenye maarifa ya mimea na uhai wa mimea, inaishi uhai yani umri gani. Huyu bwana yeye ni mtaalamu katika sekta hiyo, kutafiti mimea, utendaji wake kwa watu, lakini kadhalika na umri wa hiyo mimea, inaishi kwa muda wa umri gani. Yeye anatoka Denmark anakwenda Yaman kwa ajili ya kutafiti aina ya mti maalumu mno unaitwa shajaratul bilsam katika ardhi ya Yaman biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa, jambo la kwanza, alipofika pale katika mti ule, kwanza aliukuta mti huo kama vile unaongea kwa lugha zinazoeleweka, yaani upepo ukija katika mti ule unatoa sauti, Na sauti ile unayotoa ni sauti inayojichora kwa lugha, kwa maana lugha inayoeleweka, na lugha ambayo aliyoinakili ni lugha inayosema at-tarji'i, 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 kwa maana kurejesha, kurejesha, kurejesha katika hali za namna hiyo. Yani baada ya kusikia sauti zile akaanza kufanya tafiti katika mti huo. Sikiliza alichokigundua katika hali za aina kadha. Bwana mkubwa huyu alichokigundua, akagundua ya kwamba mti huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala una uwezo mzuri mno wa kurejesha mtu alokuwa mbali, una uwezo mzuri mno wa kurejesha haki ya mtu mikononi mwake, una uwezo mzuri mno wa kurejesha bahati ya mtu iliyopotea, una uwezo mzuri mno wa kurejesha nyota ya mtu iliyovurugwa na ikaharibiwa. Akabaini katika hali za namna hiyo. Sasa akapeleka taarifa kwa mfalme Frederick, mfalme wa tano wa Denmark. Baada ya kufika kule taarifa, mfalme alichokifanya ni kuutumia mti ule kwa ajili ya kumvuta mtu mmoja alikuwa akimpenda sana, ili aje pale na majambo yaweze kwenda vizuri. Unajua jamani, kupenda ni kitu chengine na kuwa na hela au utawala ni kitu chengine. Kweli si kweli? Mara ngapi unaweza kumwona mtu anamkataa tajiri lakini anamtaka fakiri? Hamjawahi kuona kitu cha namna hiyo? Tajiri kabisa, na hapo ndo ndugu anasimama, we mjinga sana we, unaacha kwenda pale. Lakini yule nafsi yake haiko kwa mtu huyo, ipo kwa mtu fakiri, ndo maisha yake yako pale. Sasa huyu bwana mfalme wa Denmark, mfalme wa tano wa Denmark, akafanya hivyo kupitia katika shajaratul bilsam. Basi yule mtu akaja hali ya kuwa nafsi yake imefunguka, ina furaha, ina faraja na amani, na mambo yakaenda katika hali ya aina kadha. Nani na nani anasema ikiwezekana tuupate mti huu, mkono juu, tusemeni la ilaha illa Allah tukiweza, tukishindwa basi tusemeni la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Hapa naomba nisimame kidogo ndugu zangu. Huu ni mti wa muujiza sana na ni mti wenye maajabu makubwa mno. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo tunataraji na tunatamani kuvifanya ni katika wiki hii ya Murjiat, tunataraji pia na mti huu upatikane. Tusemeni insha Allah. Kwa nini? Unajua ni kwa sababu ifuatayo. Kwa nini tukasema wiki nne? Ni kwa sababu katika password hizi ambazo tutatoa taaluma ya kwamba wewe katika mti huo inatakiwa rangi fulani ndio itumike. Maana yake ukishapata ile password yako, mathala nimeandaliwa kama hivi kwa jina lako na taratibu zako na namba yako ya bahati na namba yako ya mafanikio, kinachofanyika ni wewe utachukua ile waraka yako, kwa maana karatasi yako, kwa wiki hiyo utakwenda nayo nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, utachukua mti huo unaitwa albilsam, utaweka katikati ya ile karatasi yako, alafu utaikunja vizuri kabisa. Baada ya kuikunja ile karatasi, utaweka katika kitezo chenye moto, utaichoma inaungua, hali ya kuwa wewe unasema maneno yako, kwa maana ya Rab, e Mwenyezi Mungu, hii iwe ni katika asbab. Mimi nadai, namdai fulani fedha zangu hataki kunipa, namdai mtu fulani kadha, fulani kanikimbia, nyota yangu imeharibika, bahati yangu imevurugika. Ya Rabbi, wewe ndio mwenye kuweza kunirejeshea kupitia katika asbabi hii kwa hurma na utukufu wako. Unaichoma pale. Baada ya kuchoma kabisa ikawa jivu, unachukua lile jivu unakwenda nalo katika mahabi rih, sehemu ambapo upepo unavuma, unairusha lile jivu, linachukuliwa na upepo linaenda zake. Na kuhakikishia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, hazitapita siku 7 ila atakutafuta katika kutafuta katika hali ambayo atakuja kurejesha haki yako katika mikono yako. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Kama ni mume utashangaa tu yuko mlangoni. E bwana, we ulikuwa wapi masiku yote haya? Unajua, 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 unajua.
Wewe unajua alichofanya? Tusemeni la ilaha illa Allah. Na hii ni thawabu kubwa sana tunapata, tunakuwa tumeziunganisha familia, ndivyo sivyo? Na Mtume anasema inatosha kabisa kwa mtu kujengewa nyumba 1000 peponi kwa kuwaunganisha watu wawili tu waliogombana. Kweli si kweli? Sasa kama ndio hivyo, maana yake pia tutakuwa tunavuna thawabu nyingi. Allah atujalie kila la kheri. Lakini tunarudia pale pale, ukitaka kizuri lazima ufanyeje? Sasa hii ataipata yule ambaye yuko tayari kufanyaje? Kudhurika. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Kwa hiyo kwa wale ambao watakayotaka, tutaeleza kwa ufasaha na kwa upana sana redioni. Endeleeni kutufuatilia katika vipindi vyetu. Chuchu FM ndiyo redio bora zaidi na ndiyo vipindi tunaendesha pale. Allah atajalia kila la kheri. Kwa hiyo yule ambaye atakayekuwa yupo tayari kuhakikisha kwamba inapatikana password yake na anapata mti huo, ni ghali sana, lakini tutamwambia ataonana na wahusika pale nje baada ya dua, watakuandika jina lako vizuri, na sisi tutaanza kuzipitia zile password mapema sana. Lakini sadaka yake ni kiasi gani? Nitakwambia. Semeni inshallah. Niseme kabisa? Hatari. Semeni la ilaha illa Allah. Sasa basi, namna ilivyo, yani wiki ya kwanza password yako itasema wakati unafanya haya labda uelekee kibla. Wiki ya pili password yako itasema labda uelekee mashriq. Wiki ya tatu itasema labda uelekee maghrib, na wiki ya nne itasema labda uelekee Suhail. Itakwambia. Lakini pia itakwambia wiki ya kwanza katika mti huu wa Bilsam rangi yako labda ni rangi ya kijani. Ima itakwambia password labda wiki yako ya pili rangi yako labda ni rangi ya blue, na ima itakwambia labda rangi yako ni rangi fulani. Itakwambia password itakuwa inasema. Ila yule mwenye uwezo atakayeweza kwa muda wa siku zote 7 anafanya, huyu kafaulu zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah. Allah atufanyie sahali. Ndugu zangu, nikimalizia jambo la mwisho kabisa, sadaka yake jamani ni kubwa. Ni kubwa, ndio. Ni kubwa kwa sababu mti huu sisi hatuna. Tunafanya utaratibu wa kuupata na hatutaki kufanyieni ghushi, kubabaisha babaisha, hatutaki. Ndio maana mkiona tunachelewa, nyewe vumilieni tu ili mpate kitu kizuri. Kwa sababu ingekuwa masala ya kubabaisha ninaweza kuambia kesho tu, huu hapa wewe unaujua. Lakini hakuna haja ya kufanya vitu vya namna hiyo. Tukilete faida kwa watu, ndio maana, sio kufanya fanya tu. Inshallah Allah atujalie kila la kheri. Tunafanya mawasiliano na ndugu zetu, na ikiwa kama itasanih ikaweza kupatikana, maana yake jiandae kwa sadaka yako ya shilingi 15,000. Semeni inshallah. Hiyo tunafanya sisi, ile password yako ni ngumu sana, hata ukipewa wewe mwenyewe ni shida. Tunafanya ile password, unapata na kile kiji mti, namna ya kutumia tunakuelekeza na ifanyike hivyo. Hata kama unadai katika idara au katika ngazi ya serikali au ulipwi, utalipwa. Hata kama umekimbiwa, hajakimbiwa, yani amefukuzwa tu kutoka kazini kwake bila sababu, wala yeye mwenyewe hajui. Ukimuuliza sababu ile kupelekea kufukuzwa, anakuambia wallahi hata mimi mwenyewe sijui, sijui hata kwa nini nilichofanya ni nini. Mwingine anakuambia nimefukuzwa, lakini kosa nilolifanya ni dogo sana, na ukilitazama kweli ni kosa dogo tu ambayo angeweza kusamehewa tu, lakini kafukuzwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri, watu tutarudi makazini kwetu inshallah, Na inshallah zile bahati zetu zilizopotea zitarejea, na inshallah kheri itapatikana kwa hurma na utukufu wake Allah. Ndugu zangu, mimi naishia hapa, tuingie sasa katika dua.